Unajua mashabiki wa Alikiba kama anapelekwa pelekwa tu, kwa sababu ni ngumu sasa hivi ukasikiza nyimbo za Alikiba kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 hizo hizo, sasa ambalo alipo mziki wake, njia zake, biti zake hazibadiliki, zinaelekea kule kule.
Ni zile zile. Mzee wa Cinderella
Ni kule kule tu, habadiliki.
hajabadilika.
Hamna mchezo tena hapo.
Naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Bwana mzee wa yo
Huyo King Kiba, ukizungumzia yule unazungumzia King Kiba, brand kubwa Tanzania.
Kiba.
Huyo Alikiba hana mpinzani, msanii mkubwa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo brand kubwa
Nani mwingine? Afrika Mashariki msanii mkubwa. Dunia mzima inamtambua. Sasa kama anakutambua mtu kama R. Kelly, unafikiri kuna nini tena hapo? Msanii mkubwa. Ana mbwembwe nyingi. Yule ni msanii mkubwa ambaye ana mbwembwe, ana utoto. Anachokifanya yeye anakijua.
Kiba huyo.
Alikiba ni msanii ambaye anachokifanya yeye anakijua, hana utoto utoto, hana mbwembwe. Yeye anajua mimi ninafanya nini kwa wakati gani na nataka nipate nini. Ndio maana unamuona yupo kwenye game mpaka leo miaka karibia 30 nini anaendelea mbele.
Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Alikiba ameona amepotea, sasa naenda kujichanganya changanya kule Konde Gang, japo nyota yake ifufuke bwana, kwa sababu Alikiba inasemekana yupo kimya sana, sasa ameenda kule Konde Gang kufufua kidogo jina lake yani.
Yaani Alikiba kupotea, Alikiba juzi tu hapa ndo akatoa nyimbo yake au tu juzi. Alikiba alishakaa miaka karibia 5 hajatoa nyimbo na kawa hajapotea. Sasa juzi juzi tu hapa kaka karibia mwezi mmoja si miezi miwili na hisi hajatoa nyimbo ndo apotee. Alikiba hawezi kupotea. Alikiba na mambo mengi sana ya kufanya kuhusu yeye, kuhusu maisha yake, kwa sababu Alikiba sio kwamba kwenye mziki tu, mziki ndio, lakini ana mambo yake mengine binafsi ambayo yanaendeleza, ambayo yeye yanamfanya maisha yake yaendelee. Lakini usema Alikiba kupotea, Alikiba hawezi. Alikiba yeye mwenyewe amue tu, labda mimi mwenyewe nimestaafu mziki na chana na mziki, lakini kupotea kwenye game hawezi. Hata kama alikaa miaka 10, alikaa miaka mingapi? Nani aliyomsahau mpaka leo karudi? Hasa msanii mwingine wote wa Tanzania ajaribu kufanya kama Alikiba, kukaa miaka 5 asitoe nyimbo yoyote, tuone kama watu watamjua. Miaka 5 mingi, miaka 2 3, msanii wowote akae miaka 2 au miaka 3 asitoe nyimbo yoyote, tuone kama tutamjua tena, tutamsahau. Lakini Alikiba kama ikaa miaka 10, yule ana nyota yake ambayo kabarikiwa. Ndio maana unaona hata kwenye nyimbo zake hatumii nguvu nyingi, ana relax, nyimbo zake zinaenda, watu wanamjua, maisha mengine anaendelea kupiga pesa, watu wanatumia nguvu nyingi, si hivi, si kuna ndoa hii, si mambo haya, si lala laolewa, lakini hakuna chochote. Lakini yeye yupo anafanya mambo yake, ana relax. Sasa hivi kaamua apumzike, anaangalia vipi washabiki wake, tunajua nini anachokifanya, tunasubiri tu siku yote na muda wote kitu kipya kinakuja.
We
Kusema kupotea, swala kupotea hilo sahau. Swala kupotea Alikiba wewe sahau kwenye maisha yako, huwezi kupotea.
mzee wa Kariakoo,
Mzee wa Kariakoo yule anajua nini anachokifanya, hatumii nguvu nyingi kwenye branding nyimbo zake, si kwenye kufanya nini, yeye mwenyewe anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo sisi washabiki wake tunajua kwamba kuna kitu kizuri kinakuja kutoka kwa King. Kuna kitu kizuri kuna, ndio maana sisi tunataka vitu vizuri bwana, sisi tunapenda muziki mzuri. Sio leo unatuletea nyimbo mbovu, kesho unatoa nyingine nyimbo mbovu, kesho kutwa unatoa nyingine mbovu, haisaidii kitu. Wewe kaa hata miaka 2 miaka 3 tuletee ngoma kali, tubengi watu. Sio unakaa leo na kesho, yani uonekane tu kwamba wewe unatoa nyimbo kila siku. Faida yake nini? Wewe kaa muda mwingi usitoe nyimbo, lakini ukileta nyimbo sisi tuna relax, tuna enjoy. Kama hizi hutu tunazoweka nyimbo za kupokelea, maisha mengine yanaendelea. Lakini wewe leo, kesho, kesho, kesho kutwa, alafu nyimbo zenyewe hazina faida yoyote. Wewe kaa muda mwingi, kama unataka mwaka, miaka 2, miaka 3, jipange, rudi kwenye game, fanya mziki mzuri. Sisi mashabiki tupo, tutakusupport. Yaani ukiwa mziki mzuri tu, sisi tutakusupport. Ndio maana tuna simu kubwa kama hizi, tunaweka kwa ajili ya kuweka bando, tununue nyimbo zenu hivi na hivi, maisha mengine yanaendelea. Lakini useme Alikiba kupotea, labda mseme msanii mwingine, lakini Alikiba kwenye game kupotea, yeye mwenyewe tu kuamua kwamba nataka nipumzike, ni relax. Hata kama akae miaka 10. Wewe mnaona mzungumzia nani kwanza leo kupotea? Kwa sababu Alikiba kwenye kupotea sahau. Au unamzungumzia nani kwani?
mzee wa yo Cinderella.
Huyu hawezi akapotea. Huyu hawezi sasa toka kumbe Cinderella unajua toka kipindi Cinderella imetoka lini? Mpaka leo mpaka unaijua. Cinderella mwaka gani? Sasa huyu Cinderella mimi nasoma shule ya msingi mpaka leo hii.
Bado wewe unaikumbukia. Kwa nini hujaisema nyimbo hii mpya iliyotoka juzi? Umesema Cinderella. Ndio nakwambia, yaani nyimbo zake yeye anayo uwezo kuishi mpaka miaka 100. Yaani mtoto ambaye hajazaliwa lakini akizaliwa nyimbo ya Alikiba anaikuta, anajua kama huyu jamaa anajua kuimba. Huyu jamaa anajua nini anachokifanya. King kama king.
Nyimbo za wengine
Nyimbo za wengine, nyimbo akitoa leo, kesho na kesho kutwa ishachoka, inabidi atoe nyimbo tena nyingine. Ndio maana unaona kila siku mtu anatoa nyimbo, atumia nguvu ya alafu sasa kila siku unafanya kazi kama ile, kila siku unatoa nyimbo, ina maana huwezi upate muda wa kuandaa kitu kizuri.
ni nani huyo?
Unataka kunigombanisha na watu. Ila wewe mwenyewe unawajua kama wasanii kila siku kazi yao kutoa nyimbo. Wao unawajua, washabiki sisi kama washabiki tunawajua, hakuna mtu asiyewajua. Unataka tuanze kutaja na majina, imradi sasa tutafutwe, tuonekane sisi wabaya, vita fulani mengine tusipite, lakini wasanii ambao wanatoa nyimbo kila siku tunawajua na wanajulikana. Kama wewe msanii kweli unajua, kama wewe mshabiki ambao unafuatilia muziki, hao wanajulikana, haina haja kutaja majina. Ila unajua kwamba King Kiba anajitambua, anakaa baada ya hata miaka 5 akitoa nyimbo, nyimbo yake inakuwa hiti na kitu anachokifanya watu wanakijua. Lakini zao ukisema si nani nani na nani anatoa nyimbo, wao wapo wengi, ila swali wa kutaja majina leo mimi leo sitaki nimtaje mtu jina. Leo mimi sitaki nimtaje mtu jina kwa sababu wasanii wanaotoa nyimbo kila siku tunawajua wote. Nani semjua hapa kwa msanii mwezi baada ya miezi miwili atoa nyimbo, baada ya mwezi mmoja atoa nyimbo, wote tunawajua. Jipange, kata miezi 6, yani kwa mwaka kubali kutoa hata ngoma 2 au ngoma 3, hata ngoma 1, lakini ukitoa ngoma unajua hata mauzo yake unayopata unamshinda mtu aliyetoa ngoma 10 kwa mwaka. Yani kitu kinakuwa kitu kweli. Kwa sababu ngoma ikiwa mzuri wewe ukwepi kwenda kuidownload, wewe ukwepi kwenda kuilipia, wewe ukwepi kwenda kuichukua kuload kwenye simu yako.
Lazima watu wa download.
Lazima watu wa download, lakini sasa ukitoa hii nyimbo hii bwana hivi na hivi, mimi siwezi kudownload kupoteza muda wangu bwana, huyu tushamzoea huyu. Huyu wa kawaida. Lakini ukishakaa muda mwingi unatoa ngoma, hata wasanii wakubwa huko mbele ndio wanaofanya hivyo. Sio kwamba kila siku unatoa ngoma. Wala kama mwaka labda anaweza kajiweka budget mtu, mimi kwa mwaka natoa nyimbo moja. Mwingine mimi kwa mwaka labda natoa nyimbo 2. Mwingine kwa, lakini sasa wewe mwezi kila mwezi hadi mwezi, na maana ukilala hivi na hivi unakumbukia tu, ukiota ndio unaandika mshairi. Ukilala ukiota unaandika mstari mwingine. Ukilala ukiota unaandika mstari mwingine. Kaa fikiria, kaa na watu ambao ujue msanii sio kujua ujue msanii kuna vitu vile. Msanii mwingine anaweza akawa anajua kuandika na kuna msanii mwingine anajua kuimba. Kwa hiyo sasa wewe kama hujui kuandika, kaa na watu. Kuna watoto wadogo wanajua kuandika vizuri ila bado hawajapata promo. Kaa nao na wale, kaa nao vizuri, wakwambie kwamba nyimbo zinaandikwa vipi. Umeona? Nyimbo kwamba zinaandikwa. Kuna wasanii wengi hapa wamepotea. Wasanii wengi wamepotea ambao walikuwa wanaandikiwa nyimbo. Wasanii wengi wamepotea ambao walikuwa wanaandikiwa nyimbo. Walikuwa na majina makubwa. Ukiniambia nimtaje hata mmoja naweza nikamtaja.
Tumtaje.
Msanii kama Matonya yuko wapi leo hii?
Matonya.
Matonya yuko wapi?
Kapotea nini?
Yule alikuwa anaandikiwa nyimbo na watu ambao wanajua kuandika nyimbo.
We.
Kaandikiwa, alikuwa anaandikiwa nyimbo. Sasa Matonya ni msanii mzuri, anajua kuimba vizuri, ila sasa kuandishi una kazi. Ila kuandika yeye ndo alikuwa anaandikiwa wasanii wengi sana. Wala wasanii ambao wanaandikiwa nyimbo wapo wengi. Wapo wengi. Tukisema na huyo na wapo wengine, wapo na wengine, lakini wasanii kama hao wapo wengi.
Kwa kumalizia malizia kwenye hii ngoma ya Alikiba pamoja na Ibraah wa Konde Gang, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake? Kwa sababu uwezo wa Alikiba unafahamika na uwezo wa Ibraah unafahamika. Hebu tufafanue kidogo hapo, nani ambaye anaweza kafanya vizuri zaidi kwenye hii ngoma?
Hapa kila mmoja atafunika kiupande wake. Hii ngoma ya Ibraah na Alikiba kila mmoja atafunika kiupande wake. Na wewe sema kiupande wake, Ali King kama King atamfunika dogo kwenye kuimba.
We.
Kwenye kuimba Ibraah ajiandae kwa kufunikwa, ajiandae kwa hilo. Ila Ibraah atamfunika King kwenye labda upande wa mavazi. Kwa hiyo Ibraah anaweza kafunika, abahatike amfunike kwenye upande wa mavazi, abahatike kwa hilo, ila kwenye upande wa kuimba Alikiba ana mpinzani. Asijidanganye. Kwa Ibraah ajiandae kwa hilo. Kwa sababu Alikiba sasa hivi vazi yake simple tu. T-shirt ya mtumba nini safi, anavaa simple. Sasa Ibraah najua atapania, na yule si kijana, kijana lazima apanie. Pate toke vizuri ni ajue hivi. Kwa hiyo labda anaweza kabahatisha upande huu. Akizubaa anapigwa chini kote. Akizubaa anapigwa chini kote kwenye kuimba na kwenye mavazi. Ila akininiwa anaweza kaniniwa sehemu moja. Ila kwamba kwenye upande wa kuimba ana upinzani. Ibraah ajiandae kwa kisaikolojia kwa hilo kwamba atakimbizwa tena, atakimbizwa vibaya. Yaani sasa 100 kwa 10.
Yaani Alikiba atakuwa na 100 afu Ibra atakuwa kwa kwenda 10. Ajitahidi. Hata 80 afiki. Kwa kuimba atakimbizwa kwa hivyo, kwa sababu bado Ibra anahitaji kujifunza sana kwa Alikiba. Anahitaji kujifunza sana, sio kidogo, yani sana anahitaji kujifunza.
Ibra.
Anahitaji kujifunza. Kwa ombe Mungu hiyo ngoma itoke. Ikitoka hiyo ngoma itakuwa vizuri, sababu watoto wengi wameimba nao wako vizuri, kama Slay kasema na Alikiba, nadhani ngoma yake umeiona yuko vizuri. Kwa hiyo msanii wote Daraka Da Prince, msanii wote anaimba na Alikiba, nyimbo inakuwa mzuri. Yaani Alikiba labda haribu nyimbo yake yeye peke yake, lakini hakuna nyimbo ambayo Alikiba kaimba na wasanii wawili au kashirikisha akamshirikisha mtu, hiyo nyimbo ikawa mbaya. Mimi sijaiona. Nyimbo yote Alikiba kaimba na wasanii wawili, amshirikishe mtu au ashirikishwe, hiyo nyimbo inakuwa nyimbo kubwa. Nyimbo ya kimataifa. Kwa hiyo Ibra, ndugu yangu Ibra ajiandae kwa hilo. Atakimbizwa sehemu zote, ila ajitahidi labda kwenye upande wa mavazi, ila kwenye kuimba asitegemee, itakuwa 100 kwa 10. Akizubaa kabisa anaweza kawa 100 kwa 2 au 1. Kapata kabisa, anaweza kapata 0, akakimbizwa kote. Akakimbizwa kwenye mavazi, akakimbizwa kwenye kuimba. Kwa sababu kwenye kuimba Tanzania mimi sijawahi kuona msanii ambaye anajua kupangilia mashairi kama Alikiba na mwenye sauti ambaye kazaliwa nayo. Sababu msanii wengine usione hivyo, wasanii wana sauti mbaya. Yaani usione tu hivi hivi hivi, vile vyombo vinawabeba tu mwanangu. Yaani vile vyombo vikikaa vikichujwa, ikifanywa hivi, akiweka producer akiweka vitu vyake, maujanja wake, ndio unaona kitu kimenyoka. Yaani sasa mwambie msanii kutana naye uswahilini hajajipanga kwa lolote, afu bwana niimbie kipande fulani cha nyimbo yako. Utakuja kumshangaa, bwana wewe huyu wewe kweli au huyu mtu mwingine? Ndio kwamba vile vyombo ujue kwenye sauti, hata wewe mwenyewe hapo sauti yako ikiwa mbaya vipi, ukiwa tu unajua kuimba sauti yako inakuwa vizuri. Kuna wasanii wana sauti mbaya, yaani akiongea tu unaweza kushangaa, da, huyu kweli ndio huyu anamsikiliza kwenye nini, kwenye redio huyu? Huyu ndio bana, huyu sio wewe. Mnaweza kuleta hata ubishi, lakini sasa vile vyombo vile vyombo vinaenda vinachakaa, vinachujwa, vinafanywa hivi, vinafanywa hivi, maisha mengine yanaendelea.
Bwana, shukrani Mazungu.
Zungu Legend, nipo maeneo haya, maeneo yangu ya kujidai. Ukitaka chochote wasiliana na mimi. Tupo.
Kutoa namba kabisa wakutafute.
Namba unanisumbua. Waje Tandika, Tandika Blaza, wakimuulizia tu Zungu wataniona. Waje Tandika, washafika Tandika, waulizia tu jengo la Tandika Blaza, wataniona nipo, wakiulizia tu Zungu. Tupo maeneo haya tunapambana.
Kukutu ukiwa umevimba maeneo haya.
Ujumbe wangu vijana, tutafute pesa. Pesa ndo kila kitu, tuachane na mambo mengine, tupige kazi, tutafute pesa. Haijalishi unafanya kazi gani, unauza maji, unauza nini, mradi kwamba fuko linone, mfuko uwe vizuri, mfuko upendeze, tutafute pesa, hiko ndo cha umuhimu. Haya mambo mengine baadaye.
Unajua mashabiki wa Alikiba kama anapelekwa pelekwa tu, kwa sababu ni ngumu sasa hivi ukasikiza nyimbo za Alikiba kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 hizo hizo, sawa ambalo alipo. Mziki wake, njia zake, biti zake hazibadiliki.
Ni zile zile.
Elekea kule kule.
Mzee wa Cinderella.
Ni kule kule tu.
Hajabadilika.
Habadiliki.
Hamna mchezo tena hapo.
Naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.